Makonde bwana hakubaliani na Diamond kuhusu swala zima la kumiliki private jet yake mwenyewe. Laiti kwamba watu pia wangejaribu kwenda katika uhalisia kuhusu mapato anayoingiza Diamond, basi kuna kitu pengine tungekuwa tunaamini, lakini kwa Harmonize na Mwijaku bwana wameweza kukataa katu katu. Harmonize anakubaliana na Diamond kwamba ameweza kununua gari aina ya Bentley ambayo ina thamani ya shilingi milioni 900. Hilo ni jambo la kawaida, lakini Harmonize bwana amekuwa akipinga sana kuhusu swala zima la Diamond kuweza kumiliki baadhi ya vitu na kuweza kujimilikisha, kwa sababu kwanza alianza kumpinga kuhusu Diamond aliweza kuzungumza kwamba ameweza kuchukua bilioni 2.5 kwenye harusi ya mwamba maarufu zaidi katika Zanzibar Finest, ambayo iliweza kuonekana kwamba Diamond alikuwa ni kama guest of honor kwenye harusi hiyo, na huku akiweza kusema kwamba alipokea shilingi bilioni 2. Harmonize kwenye swala hilo alikataa kwamba hakuna harusi itakayoweza kumlipa Diamond eti aweze kupewa shilingi bilioni 2. Kwa hiyo hilo swala aliweza kulikataa. Sasa akaendelea kwenda in a marriage zaidi kuweza kuzungumza kwamba kuhusu Diamond kumiliki private jet ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu anamjua kama kaka yake na amekuwa akifahamu kwamba Diamond amekuwa akipendelea kufake maisha pindi inapohitajika, ili mradi kuweza kukuza mziki wake na biashara yake ambayo amekuwa akiitanua kwa kasi na kutanua kwa wigo mkubwa sana. Hivyo kwa Diamond kumiliki private jet ambayo ina zaidi ya almost thamani ya trilioni na ushe ni swala ambalo haliwezekani. Sasa twende kwenye fact ambayo pia inabidi mashabiki na wadau pia waweze kuelewa. Diamond kwenye mapato yake ya mwaka kuanzia kwenye streams, show pamoja na matangazo, yani bila shaka unaambiwa kwa haraka haraka mapato hayo huwa si chini ya trilioni 2. Sasa kama msanii katika pato la mwaka ana uwezo wa kuingiza trilioni 2 na ushe, hapo ukiachana na makato ambayo tayari yameshakatwa na TRA, lakini huwa inabakia zaidi ya trilioni 2 na ushe, na huwa inabadilika kutokana pia na naweza nikasema kwamba mwaka fulani kuweza kuwa na nafasi yake ya kuwa na maajabu katika mziki ambao Diamond amekuwa akifanya, kwa sababu tukiweza kuzungumza kuhusu mwaka jana, Diamond aliweza kuingiza pesa nyingi sana tena kwa kupitia nyimbo ambayo imeweza kwenda viral sana, nyimbo ya Komasava ambayo imeweza kwenda viral na watu wengi sana wameweza kuipokea kwa ukubwa katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuhusu Diamond kuingiza trilioni 2 kwa mwaka alafu kuamua kutenga trilioni 1 labda pengine na kuongezea na kuweza kuchukua private jet yake ni jambo ambalo ni la kawaida, ila huaga inafikia hatua kwamba mwanadamu ameumbwa kuzungumza na ameumbwa kuweza kusema, atakosa pesa lakini sio kukosa neno la kukwambia. Hivyo kwa Diamond kuchukiwa na watu wengi, kuzungumziwa vibaya na watu wengi ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini sishangai kuweza kuona Diamond anamiliki private jet yake, ni kwa sababu tu ya mapato ambayo amekuwa akiyaingiza. Laiti kama ingekuwa tofauti na mapato yake, basi ni lazima pia na sisi tungeweza kukataa swala kama hilo, lakini mapato anayoyaingiza kuanzia kwenye show, matangazo, lakini pia na zile streams kwenye digital platform zote za Diamond Platnumz, basi inatosha kusema kwamba Diamond ana uwezo wa kumiliki private jet yake. Lakini hawa watu kwa Harmonize na Mwijaku wamekuwa wakimpinga na kuprotest tu kwa sababu tu wanaelewa uhalisia na kwao ni kama trending story, kwa sababu wao huwa wanatafuta pia pa kuzungumzia na pa kuzungumziwa na mashabiki. Kwa hiyo ni swala ambalo pia nafikiri halimshtui sana Diamond Platnumz.